Kaunga Yesu nisilagili, kaunga Yesu nisilagili, kaunga Yesu nisilagili, holijera ya chekwani, konga wetemera.
Mimi Yesu, kumjua Yesu nilikuwa tangia mwanzo kwangu kuwa nyumbani ngali mtoto, nilikuwa ni mtoto anayesumbuliwa na mizimu sana. Hata shule yenyewe sikusoma kwa ajili ya mizimu. Baadaye nilisoma darasa hii moja, lakini sikuweza kujua lolote. Yaliponianza nikawa naona yani baoni naona yale maandiko linafanana yote kama wanafunikia rangi nyeupe bila maandiko. Baadaye ikafika stage imeshindikana kabisa, yani kiamuka na kuwa kichaa wa kumtukana mwalimu na kuzoa mchanga na mwagia juu ya bati, wakiangalia hivyo mchanga zinaingia macho ya darasa nzima na mwalimu. Baadaye ikafika stage waliona haifai kabisa kusoma, wakanifuta. Nikaanza kutembeza njia za hospitalini, ikashindikana. Nikaanza tiba la kienyeji. Nilitumia sana madawa za mapuani hadi masikio ikawa inatoa damu, nikawa kiziwi. Baadaye nikawa najisikia moyo, yani inanilazimisha nilie, lakini katika ufahamu niko imara kabisa. Najihoji swali, kwa nini nilie? Kwa nini nilie? Mimi siwezi kunywa dawa ya mapuani tena. Nikaamua kumuelezea hiyo pointi baba. Basi nilipomuelezea, nilimuelezea ya kuwa mimi kichwa huwa hawangi, bali moyo wangu inatamani kulia na kunyigwa. Basi nikawa kama nimepumzishwa na dawa ya kupitisha puani, masikio ikafunguka. Nilipotoka pale sasa, wale wapiga ramli wanatudanganya kwamba nimerogwa. Hadi ilifika stage wa umri wa ubinti kabisa, nimekomaa, nimefika stage ya ndoa au kuchumbishiwa. Basi nilipochumbishiwa walijaribu kusema huyu hataolewa, maana ni mlemavu wa mwili, kila mara anaugua na hajiwezi hata kufanya kazi, mikono yalikufa hayana kazi. Huu mkono iligandia hapa sinyoshi. Sijiwezi kulima wala kutwanga wala kujitwisha kitu kizito. Na pia kichwa ilikuwa inatembea kama ya mtoto mchanga. Na vile vile nilipofuta shuleni, nikawa Mungu ananijia kwenye ndoto, nikiona kila mwaka darasa nikichangamana watu wengi, haina dhidhani ya kila namna ya watoto, wajawazito, wazee. Basi nikawa najiuliza hii ni rika gani au hii ni darasa gani, labda ya kifo kabisa, kwenda jahanamuni kwenye watu waliokufa. Basi ilifika stage nikawa na tafakari inakuja mwaka hadi mwaka, mwaka hadi mwaka, baadaye nikaolewa. Nilipoolewa tena yakaanza upya, nilikuwa nimepumzika miaka 3 ikionyesha kwamba mimi ni mzima, ila kwamba nitimiza wajibu ya ndoa. Yakanianza ningali mgeni, nikawa na haibu hivi hivi, ikinibana najisombea shuka mdomoni ila nisilie, niko mgeni. Lakini yalifika stage yananibana, zile ushanga zinakatika, za umu zinakatika, kila sehemu zinakatika, ajili ya mwili kuvimba. Basi ilifika stage hata ikawa inaingia kwa kunipotezea ufahamu, kunielekeza polini, nikiona kichaka, yani finyo sehemu yenye giza, najiingiza kujifichia. Basi na zile ndoto zinaendelea kunijia za kumuona hilo darasa la mchanganyiko ya watu wengi, hadi nikafika umri wa miaka 20. Nikasema sasa ni nafuu nijiue kuliko kuja kuungama na wale watu. Nikawa natafuta sumu aina ya dawa ya pamba, dawa ya ng'ombe, hata ugoro niliwahi kutumia, ila nikate maisha yangu kusudi nisije nikachukua litunga. Basi nikifika stage hii, siku hii sintapata. Nikifika stage ya kuamua kwamba nijiue, sioni tena wala sipati ile chupa walipotunzia. Nikaendelea hivi hadi baadaye wakanitimizia, nikawa mganga kamili. Nikaanza kutibu watu na kuwaponya watu.
Na mali zinakuja kwa wingi sana, ng'ombe, mbuzi,
Then goats, cows, money.
hela, hadi ikafika stage yani inaanza tena kubadilika kuwa naniletea hali ya ugonjwa, kumaliza damu, maji, tukiwa tunabadilishana na watoto ndani ya nyumba.
It come a point,
Mtoto akiwa mzima, mimi naugua. Baadaye akanigafulia kijana mmoja wenye umri wa miaka 4 akakatika kagafula kwa kuishiwa damu.
even my child.
Hapo hapo Mungu alikuwa ameshanijia katika ndoto za usiku. Nilikuwa na mimba kubwa sana, na ile mimba ilichukua miezi 11. Basi nilipokuwa na hiyo mimba, wakawa nanijadili kuwa nizalie hospitalini, wafunge hata uzazi. Nilikuwa nimeshazaa mno, nilikuwa na uzazi wa idadi ya watoto 14 nzao langu.
Yeah, to continue.
Na kila napoenda kutafakari kwamba niingie hospitalini, najikutiliza niko ndani ya sanda, yani nimekufa kabisa, lakini ni fumbo. Mume wangu naona naondoka, yani naona picha nikiwa ndotoni, yana naondoka, nasema Bwana Joseph analia, wanamfumba kwela, naamini kwamba nimekufa, mbona mimi ni mzima, mimi nitanyanyuka niamke. Na wakati huu nilikuwa ramani niliyojionea, nilikuwa kwenye sanda kabisa, wameshafunga kabisa, nikabakisa uso tu.
Even in my, unaweza kwenda mbele kidogo?
Na ule mtoto naendelea.
Ndio.
Na ule mtoto alikuwa mgongoni, ikawa kama nimeshazaa mtoto akawa mgongoni. Basi nikaona walishuka vijana hao wawili, sikujua kwamba wametokezea wapi, wamekujaje. Nikastukia wako umbali kidogo na mimi kama hao watoto wanasimama.
In that
Akaniita kwa ishara hivi, nikatokezea uso wa kwenye hii nafasi ya uso wangu wa sanda.
and they called me by sign.
Nilipotoka nikafika uchi wa kinyama, maana nguo wameshachukua, nikasimama pale mbele yao.
And then I tried in a dream.
Wakaniuliza, una hakika ya kuwa leo ni siku yako ya mwisho? Nikasema ndio.
They asked me, then I say yes.
Una imani? Una imani? Nikasema ndio. Una hakika? Nikasema ndio. Wakaniambia kwamba chagua kanisa utakayeingia. Basi walipofika sehemu hii ya kunihoji swali ya kwamba nichague kanisa Uislamu, wakajitokezea kwa ghafla mbele yangu. Basi nilipoona wale watu wakanistusha kwa kuwaogopa, nikasema hapana, mimi siwezi kuenda kwenye hilo kanisa la watu wanayevaa sanda.
In the dream.
Mwenzake akanijibu, hata hivi usiingie, hawafi kibudu. Ulishawahi kuona maiti ya Uislamu wakizika na watu wa raia hata akiwa nduguye? Nikasema hapana. Wakaniambia tukuonyeshe. Nikasema ndio. Wakaleta maiti ya mtu mweusi. Nikaona wametokezea majini, yani meno zao, yani majitu miano zao kama za msumeno, wakikata hizi mishipa na kunywa damu na kupasuliwa. Wakaanza kushambulia yani utumbo wa ndani, yale maini, moyo, figo, utumbo wakakokota, sijui walipeleka wapi, na kuisafisha na kuifunika, wakapeleka, wakaniambia umeshaiona? Nikasema ndio. Basi chagua kanisa.
In this,
Basi wakatokea kanisa ya AIC, nikasema hapana. Wakatokea Wasabato, nikasema hapana. Wakatokea wale kanisa lingine Roma Katoliki, nikasema hapana, na makanisa mengine yani mengi ambayo hata majina siyatambui. Baadaye wakanionyesha kanisa la mwisho, wako nyuma za watu kabisa, wako uchi jinsi alivyoshuka Adamu bila nguo. Wakaniambia au tukupeleka katika kanisa ile ambayo wasio na nguo. Nikasema hapana, nafuu walokole wana nguvu, hao walokole sikuona kwa jicho langu wala hawakupita mbele yangu. Wakajitokezea nyuma yangu, nikawageukia watu wachache, wakaniita njoo. Nilipoenda nikaanza kuombewa, nikaombewa, nikaombewa hadi nikastuka. Nilipotoka usingizini nikajidharau, nikasema nimeshakufa. Sasa mimi na walokole watanipataje na hiyo kazi?
Basi ilipofika sehemu hii nikatafakari, baadaye tena ugonjwa ikaniangukia nzito, wakanipeleka tena kwa kuniita na watu nisiowafahamu. Nilipowafuatilia wakaniingiza katika nyumba isiyo na mlango. Nilipoingia niliona mlango, kutoka kwangu ikashindikana, hadi nikaona sehemu finyo, yani nafasi kama hapa. Nilipochomoka nikaenda paka njia panda.
I get position.
Basi nilipopaa paka pale, naye ilikuwa ni katika ndoto, nikaenda tena nikakutiliza wale vijana. Mwingine, yani njia ilikuwa hivi, mimi nikaja hivi, alafu kuna njia nyembamba ya hivi inashuka la baadaye napanda. Sasa ya hii njia alikuwa hapa, ya hii njia alikuwa hapa. Nilipofika hapa akajaza mavi sehemu hizi zote. Akaniambia njoo upite hii katika hiyo njia safi, kuna mapikipiki, magari, mang'ombe makubwa sijawahi kuona hapa duniani. Pale njia kuna mavi pale, hapa utapata na lift. Nikakataa. Aliponilazimisha nipite ile njia nikakataa. Akasema haya nenda. Ninapokanyaga zile mavi wala sikujipakaa, ikawa yanahama hadi nikamfikia huyu. Huyu akaniuliza umesha kuja? Basi nilipofika nikamwambia ndio nimesha kuja. Unajua ile njia waliokukaribisha upitie? Nikasema sijui. Unataka ujue? Nikasema ndio, twende. Sasa tukawa tunapita katika hii njia mwembamba yenye kona ya shida. Baadaye tukafika wima kabisa, ilikuwa kama wima huu hata nikifikiria kwa ramani. Tulipofika akasema basi waangalie. Nilipoenda kuangalia ni sawasawa kama tuko juu ya mto au juu ya mlima, ile njia ikatelemkia chini ya mlima. Nilipoenda kuangalia chini ya mbele ya ile njia, nikakuta kitu kama ziwa au bahari. Likatoa mawimbi ya moto jeusi, linasema poko poko, anapokea wale watu ambao walivaa vizuri, wana suti, wana vitambi, wana mali, wana kila kitu, ana poko poko, anadumbukiza, poko poko, anadumbukiza. Basi nilipotoka pale nikatafakari, si niokoke tu kama ni kifo nife. Kabla sijajihoji hilo swali, basi nikaendelea na ile njia yangu. Ule kijana tena kapotea, nikaendelea naye nikiwa pekee hadi nikafikia lango fulani lilifunguka na mlio mwingi. Hasa ilipofunguka akatokezea mtu amenichungulia kwa hivi, kwenda kunichungulia, nikastuka singizini. Nikajiuliza, hapa ni pa kwenda sasa, ni usalama ni kifo? Nikasema basi Mungu we mwenyewe unajua jinsi utakavyonifanya. Nikabaki kujihoji, baadaye nikatoka katika ishara ile tena nikaingia ishara nyingine. Nilipotezewa fahamu karibu wiki mzima, hata sitokagi nyumbani. Nikifika tu mlangoni, ardhi nzima inatetemeka na kupiga, nasikia milio ambayo haieleweki ya kila namna, firimbi, vinanda, ngoma, njugwe na mitetemeko, naanza kubabaika na kimbia. Hapo hapo sauti za watu ambao wako nyumbani kama tulivyo sasa hivi hatuelewani nao. Mimi walikuwa wananiona niko mzima, lakini mimi sikuwepo. Nilikuwa nasikia watu wanaongea kama vyura vile, alafu ninaowaona direct na kuwapendezea machoni mwangu na moyoni mwangu ni waliokufa zamani, wengine watambua, wengine si watambui. Basi katika hiyo sasa ramani hii ndio kilichosababisha niokoke. Ilifika stage kaja ufahamu kwa umbali ya kwamba tafuta msaada watu wakusaidie, uachane na hao watu, maana yalikuja na wanyama wengine yenye picha haieleweki, wanatambalia humu humu humu, wanatembea kwa hivi. Sasa basi nilipowaona yale yakawa yananitisha, nikaenda kwa mme wangu, kijana wangu na kijana mwingine alikuwa mjakazi wangu, nikawaomba msaada wanisaidie, nimekuwaje? Wakanicheka. Baada ya kunicheka ndio nikapata machungu, nikawaambia munisemeshe. Nilipowadai kwa nguvu munisemeshe, wakanicheka na kuanza kulia.
Nilipoenda kulia zile lugha ya kuomba kwa kiruga jasilini za kuita mababu mabibi, jinsi nilivyokuwa na waita, ikanipotea kabisa, nikabakiza jina la Mungu mwenyewe. Mungu wangu aliyoniumba, Mungu wangu aliyonifikisha mahali hapa, Mungu nisaidie, unirudishie ufahamu wangu. Kama kweli leo ni siku zangu za mwisho, nifie nyumbani, nisifie polini, wala nisipotelee vichakani, nizikiwe nyumbani. Nilipolia nilishukiwa, yani niliona ramani ya mtu. Mimi nilikuwa nimekaa kwa hivi, lakini nilikuwa nikilia nikifumba macho. Nilikuwa nimekaa hivi kwa huzuni kabisa nalia. Wanatoa zile vitu na kataa na sisimuka na zimia. Ni vifaa za zile mizimu, nguo, ushanga, ngoma, nini, ngao, njugwe, viatu. Nakataa zote, wadai wakashangaa. Yani nikiziona hivi nasisimuka nazimia, nikizinduka tu wananionyesha zingine hadi walimaliza ndani. Walipomaliza ndani ndio nikaona ramani ya mtu mrefu hakufika chini, alikomezea kini hivi viatu vyake, akaniinamia kwa kunipiga huu mkono, akaniambia vua hizi vitu utakufa wakisema ni watu wako, lakini sasa hivi huna mashetani yanayokusumbua, bali ni muujiza mwingine aliyotaka kukubeba. Nikaanzia huu mkono kuyavua, kuyavua, kuyakata, kuyakata na kuikata. Basi nikaanza kutamani kwa kiu ndefu sasa kuokoka. Kila nikisimulia wananiambia utakufa, aiza utakuwa kichaa wa kutupa nguo. Nikaona na heri nife kuliko kuishi hivi, au hata niwe kichaa. Hata waliokuwa vichaa sio sababu zao wala sio makusudi zao. Nikiambiwa wananitishia hilo, baadaye nikatumia njia ya kutoroka.
Bye.
Nikatoroka nikaenda Bunda, nikaanza kutafuta waliookoka. Nikaelezea ushuhuda wangu, wakaniletea uinjilisti, wakaniombea.
Kanisa gani?
Ilikuwa wenyewe ni warokole, ila dhehebu yao sikuwatambua.
Ulienda? Bunda sehemu gani?
Ilikuwa sehemu za Nyasura, kona ya kwenda Nyamswa.
Ah, Nyasura. And I
Ila sio hawa, walikuwa vijana hawa, yani kama ramani ya wale ambao walikuwa wananijia katika ndoto, ndio walikuwa wanaanzisha.
was hating this thing to me and in my
Basi nilipowaelezea ilibidi niseme zote siri zangu zote, hata za uganga.
sawa.
Sikubakiza, na jinsi watakavyokuja kupinga nyumbani. Nilidai kwamba hata nikifika nikieleza hawatanikubalia. Walibidi kupiga magoti, wabebe msalaba wangu, wakaniombea kwa kuita majina ya watu walio nyumbani.
Wakaomba.
Wakaniombea. Nilipokuja, yani kajisikia jasiri sana, nikasema hata wakikataa mimi niende tu, kama ni ndoo ivunjike ivunjike. Basi nilipofika nikamwelezea kwa kumzunguka kwa fumbo. Baadaye akaniambia subiri tuivishe pamba nikupeleka kwenye waganga wa Umasai. Nikasema hapo bado hatujaivisha, bali mimi niendelee na wokovu, nilikuwa nimeshaokoka na sikuona tatizo lolote. Basi akasikitika, akashangaa, akaniuliza hukufa? Nikasema hapana. Hukuanguka? Hapana. Basi akasema endelea, naona hata hali yako imebadilika, unang'aa.
Then
Basi nikaendelea naye tukiwa naye pamoja. Baada ya miaka miwili, mwaka wa tatu, wakagundua kwamba huduma yao ile kuleta fedha, kuhudumia watu, kuponya imeisha. Wakaanza vishawishi wa kutaka kunirudisha, nikakata. Yaani kakata shauri, nikasema kama ni kifo nife, sirudi tena huku.
and I was
Na mali ziliisha yote. Basi kipindi nilipoanza kukata shauri, zile mali ziliharibiwa sana.
stop doing that.
Hasa nikawa na tafakari, je, hawa watoto nitafanyeje? Endapo watasoma nitawasomeshea nini? Huyu mzee anafungulia hizo mali kuharibu. Nilipolilia tena nikasikia sauti akinishukia tena kwa kunikazia, mali na watoto napenda yapi? Nikasema napenda yote, nikiwa na mali sina watoto nitafanyeje? Nikiwa na watoto bila mali nitafanyeje? Wakaniambia basi utuonyeshe mganga aliyotajirikia kazi uliyokuwa naye mwenye watoto matimamu. Nikajikutiliza hawapo, wengi wao hawazagi, wengi nao watoto ni mataila.
Nikalia nikasema, basi Mungu wangu, kama kweli ni sauti yako, mali zote niliyopata kwenye shida, kwenye mkono za shetani, kila chombo iliwemo ndani yangu, hata iwe ya thamani gani, zitoke. Na paka sasa vitanda, redio, baskeli, nilikuwa na baskeli tatu, zilitoka zote, mali hakuna hata moja, zilienda. Nami nasonga kwa Yesu na muamini Yesu peke yake.
I come to a point
Nikakata shauri mwaka 2007, ila hili la saba nilikuwa bado nayumbishiwa.
it was
Nilisimama kamilifu 2008.
I come.
Kaunga Yesu ni silagili, kaunga Yesu ni silagili, kaunga Yesu ni silagili, holijera ya chekwani. Konga wetemera, reuna nesa fojenda Yesu, kaunga Yesu ni silagili. Reuna nesa fojenda Yesu, kaunga Yesu ni silagili.